Bwana apewe sifa sana, wapendwa katika Kristo. Kwa majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Nicolaus Robert Setebe. Kama ilivyo ada, huwa nakuletea taarifa, vipindi, majadiliano na shauri mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii. Basi kwa leo kwa ufupi ningependa kukuelezea kwa habari ya mahusiano. Dunia imekuwa na mahusiano mbalimbali na mataifa mbalimbali yamekuwa na mahusiano na mataifa mengine mengine, na watu mbalimbali wamekuwa na mahusiano na watu mbalimbali. Mahusiano ni kitu gani? Kuna nini ndani ya mahusiano? Hivyo ningependa kukueleza kwa ufupi namna ya kuwa na mahusiano yenye faida. Bwana apewe sifa sana. Cha kwanza kwenye mahusiano, tafuta kujua faida unazoenda kuzipata kwenye hayo mahusiano unayoenda kuyatengeneza, ama hayo mahusiano unayoenda kuyajenga na huyo mtu. Faida zipi utaenda kuzipata kwenye hayo mahusiano? Mahusiano kila mtu anaruhusiwa kuwa nayo kwa sababu ni sehemu ya jamii, lakini tafuta kujua ni mahusiano gani unaenda kuyatengeneza na huyo mtu. Mimi nitazungumza kwa habari ya vitu vitatu kwenye hayo mahusiano. Vitu hivi vitatu nitazungumza kwa habari ya biashara, kazi pamoja na biashara, kazi pamoja na kitu kinachoitwa urafiki. Nitazungumza mahusiano yanayohusiana na biashara, kazi pamoja na urafiki. Tuanze na biashara. Kama unahitaji kutengeneza mahusiano ya biashara, unapaswa kujua biashara hiyo unayotaka kuifanya na mtu huyo unayetaka kufanya naye mahusiano anaifanya biashara hiyo hiyo. Lazima ufanye mahusiano ya kibiashara na mtu anayefanya biashara ambayo unataka kuifanya, ili aweze kukupa maelekezo, ili aweze kukupa utaratibu, ili aweze kukupa namna ya kuifanya hiyo biashara, na aweze kukuelezea hasara na faida na changamoto za hiyo biashara. Kwa hiyo unapohitaji kufanya mahusiano katika biashara, hakikisha kwanza biashara unayotaka kuifanya, je, huyo unayetaka kufanya naye mahusiano kwenye hiyo biashara anafanya biashara hiyo hiyo ambayo na wewe unataka kuifanya? Tunakuja katika kazi vile vile. Jaribu kutengeneza mahusiano na watu ambao wanafanya kazi ambazo wewe unazipenda ama ulishawahi kuzifanya, ama kazi unayohitaji kuifanya, basi tafuta watu ambao wanafanya hiyo kazi ama hizo kazi, ili uweze kukaa nao, waweze kukupa maarifa na waweze kukupa changamoto na waweze kukupa mwelekeo mzuri kwenye hiyo kazi ama hizo kazi unazohitaji kuzifanya ama unazohitaji kujiingiza ili kuweza kuzifanya. Kwa hiyo mahusiano yana faida endapo utakuwa umelenga sawa sawa na mtu sahihi unayehitaji kukutana naye, kutengeneza ama kujenga mahusiano naye, ikiwa na wewe unahitaji kufanya hicho kitu ambacho na yeye anafanya. Sio na mahusiano na mtu ambaye yeye anashughulika na vitu vingine kabisa na wewe unashughulika na vitu vingine kabisa. Hapa ndipo tunapopata mahusiano mabovu, hapa ndipo watu wanapopotezaga dira kwenye mwelekeo wa maisha yao, kwa sababu yeye anatengeneza mahusiano na watu ambao hawafanyi kile ambacho yeye anakifanya ama hawafanyi kazi ambazo yeye anazifanya. Mwisho wa siku anamuhamisha akili yake, target yake, na kwenda kufanya mahusiano nao. Mwisho wa siku anakuja kukuta future yake inaharibika. Kingine naweza nikasema mahusiano ya kirafiki. Mahusiano ya kirafiki ni mahusiano mazuri sana, ni mahusiano mabaya sana endapo hautokuwa makini kwenye mahusiano haya ya kirafiki. Unatengeneza mahusiano ya kirafiki na mtu ambaye aidha tabia zake hazirelate, hazifanani na tabia zako, tabia zako na za kwake ni tofauti kabisa. Kwa hiyo hapa ndipo tunapopata watu ambao wanakuja kuwa na tabia zilizo za ajabu ajabu. Hapa ndipo tunapopata watu ambao wanazaliwa wakiwa wana tabia nzuri, mwisho wa siku katika ukuzi, makuzi yao ama ukuaji wao, wanakuja kuwa na tabia zisizompendeza Mungu hata na jamii pia. Kwenye mahusiano ya kirafiki, tafuta rafiki ambaye unataka kutengeneza naye mahusiano, ambaye anaweza akakufikisha kwenye destiny yako, kwenye hatima yako. Tafuta rafiki ambaye, narudia, atakayeweza kukufikisha kwenye hatima ya maisha yako. Jikague, jiangalie, tafakari. Mahusiano haya ninayoenda kuyatengeneza ya kirafiki, huyu mtu ninayeenda kuingia naye urafiki, ninayeenda kutengeneza naye mahusiano ya kirafiki, je, anaenenda sawa na mimi ninavyoenenda? Tabia zake zinalingana na za kwangu? Mahusiano yetu mimi na yeye nayatengeneza ili iweje? Mwisho wa siku kwenye mahusiano yetu tutafikia wapi? Kwa hiyo kwenye mahusiano lazima hivi vitu vitatu viwepo, hasa katika mahusiano ya kirafiki, ya kibiashara, mahusiano ya kazi.
Tafuta kujua nini kinachokupelekea kuweza kuingia kwenye hayo mahusiano. Basi asante sana kwa kunifuatilia, endelea kunifuatilia katika mitandao ya kijamii. YouTube natumia Mtumishi Wallec Setebe, TikTok natumia Wallec Setebe na Facebook natumia Nicholaus Robert Setebe. Nitaendelea kukupa dondoo za mahusiano na maisha kila itwayo leo, endapo utaendelea kunifuatilia. Usikose kusubscribe kwenye channel yangu ya YouTube Mtumishi Wallec Robert Setebe. Asante kwa kunifuatilia, ubarikiwe.